Cheke cheke cheke. Yes. E bana, kama mnakumbuka Man Water alikuwaga rapper zamani. Biti kama hizi akizisikia lazima achane.
Ah, noma sana.
Yeah.
Msikilize, msikilize. Mi sijakosea ujue.
Weka biti.
Biti hiyo hapo, ongeza sauti.
Yeah. Chega. Yeah. This is the time I like the land, and now we have to gain. No matter how we suffer, baby, don't feel the pain.
Yeah.
Look who are you deal to get the truth. So don't be like a cargo just to avoid the trouble.
Woo.
Hey, Jesus, come and take me to heaven. So many trouble the fast, I can't believe it. People, they're so busy, man. Busy, man.
Yeah, busy, busy.
Busy, man.
Bwana mtamu bwana.
What?
Afu ngeli sasa.
Jesus anaitwa hapo. Njoo Bwana Yesu.
Utuokoe. Maana watu wako busy. People, they are so busy, man.
Ah, big time.
Noma sana. E bana, Man Water bana.
Yeah.
Tuko naye kwenye magrupu yetu kwa wasanii ambapo kukitokea matatizo wasanii wao wanachanga, wanachanga na nini.
Yeah.
Huyu jamaa sifa yake ni moja. Hajawahi kuacha mchango wowote umpite.
Okay.
Na mara ya kwanza kuna mtu alinidanganya.
Yeah.
Alinipa story kwamba Man Water jina lako, yani bila kuona tuma ile miamala. Hujawahi kuhisi kwa nini ukituma muamala ninabidi nisubiri mpaka uniambie bwana huyo ni mimi. So jina inakuja Shariza sijui John Shariza.
John Shariza. John Vomo Shariza.
Lakini mtu aliwahi kunidanganya miaka mingi sana. Akasema bwana unajua ile water ile? Ile ilikuwa water. Yule jamaa anaitwa Walter. Kwa hiyo 20% akawa anaenda pale studio anashindwa kusema nini?
Walter.
World.
Walter akawa anasema water. Kwa hiyo kiubunifu kabisa. Man Water ikabidi akaona dai mbona kama kitu, akapita nayo na ikamkaa.
Apite nayo hiyo.
Sasa leo hii Man Water yuko hapa. Karibu sana. Sisi tunapenda tuambie hivi Man Water ilitoka wapi?
Nashukuru. Ya, kwanza jamaa alikutia chaka kweli. Haijawahi kuwa hivyo, ingawa najua wengi wanafikiri ninaitwa Walter kwa sababu ni nadra sana kumkuta mtu anaitwa Maji.
Yeah.
Ukifuatilia kuna baadhi ya wasanii au hata 20% alikuwa anasema man water, man maji.
Man maji.
Yani ilibidi a translate kabisa kuweka kwamba jamani sio Walter, ni water. Sasa inakuwa hivi, kwenye jina la water limetokana na jina langu la kilugha.
Okay.
Oh.
Ya, sisi ni watu wa Kigoma. Kwa hiyo jina langu la kilugha linaitwa Vomo.
Okay.
Kwa hiyo hata ukiona katika ile miamala inatokea John Vomo Shariza. Kwa hiyo Vomo ni chemchem ya maji. Umeelewa? Chemchem ya maji, tena ni maji ambayo ni maji safi tuseme, ambayo yanatakiwa yatunzwe, yazingatiwe kwa sababu yana kijijini pale pengine yanawasaidia watu wengi kunywa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo si kama tu dimbwi la maji ambayo hata mifugo wanaweza kwenda wakaenda kuchezea.
Au watoto wakaenda kucheza chezea na nini.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nilipewa jina hilo. Lakini ukiliwekea sentence linakuwa kama pia ni kitendo cha kuchota maji. Unaweza ukasema ivomo au voma amazi. Kwa hiyo ukiniita maji, ukiniita amazi, ukiniita malenga kwa Wagogo, Zogi kwa kwenu utaniita nani?
Amaizi.
Napita nayo tu. Na kuna siku moja Inspector Harun akaniambia, madam nimeshajua ni maji, wewe tunakuita Manjuta. Sasa sijajua hilo ni sijui ni kabila gani.
Manjuta.
Manjuta kikwetu sisi kidogo tu, manjuta angekuwa ni mafuta.
Manjuta.
Okay.
Ah, okay. So kiuhalisia ndio iko hivyo. Lakini pia history behind ni kwamba niliwahi kupewa story kidogo na bi mkubwa. Kwa nini maji, kwa nini nikaitwa maji, jina lingine kwa nini likaja kuwa John. Kwa imani yetu ni Yohana ambaye alikuwa mbatizaji, so still tunazungumzia still maji.
Maji, yeah.
Lakini pia nimezaliwa Kigamboni, lazima ukifika uvuke Lakini pia nimezaliwa kota za Navy, jeshi la wana Mshua alikuwa katika jeshi hilo la wana Kwa hiyo maji yamenizunguka kwa kweli mpaka mimi nikabidi nione kwamba hawakukosea.
Maji. maji. maji.
Na pia kwa kuangalia umuhimu wa maji na namna ambavyo nina mingo na watu. Yani naona kwamba ni I'm so lucky kuitwa Maji kwa sababu naona napata chances nyingi watu ku appreciate ninachokifanya. Ni kama vile matumizi ya maji. Utakunywa, utaoga, utafua, Vitu kibao.
utafanya vitu kibao.
So shout out to Bi Mkubwa na Mshua marehemu RIP.
RIP.
Walivyonipa hilo jina kiukweli mimi nimelifurahia.
Wewe na maji mnaelewana lakini sababu Sogi akiona maji
vibaya, yani hapa na kiu.
nyota yangu samaki. Vile vile Sogi ni kitu ambacho kimelewa maji chapa chapa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikiwekwa, naambiwa na bi mkubwa. Wakati mtoto nilikuwa nikiwekwa kwenye beseni la maji. Na kaya anaweza kaenda mjini akarudi akanikuta pale pale. Lakini nikitolewa tu ni
tatizo.
Unataka kurudi kule kule kwenye maji.
Lakini sasa hivi sijui.
kuogelea
Kitu pekee ninachoweza ni kuoga kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo safari ya Zanzibar bana inabidi akae pembeni hivi.
Yani anakuwa mpole.
Big time sana. Kwa faida ya wasikilizaji na watu ambao wanakusikiliza leo.
Yes.
Hivi uliingiaje kwenye sanaa?
Kiukweli swali zuri kwa sababu sikutarajia pia. Kutokana na vingi ambavyo niliandaliwa kuwa. Unajua kuna wakati mwingine wazazi wanaweza kukutengenezea dira uwe nani. Yani ningekuwa nafanya vitu tofauti sana. Lakini bado sijajutia kwa sababu nimejikuta nina vitu vingi sana. Pia kingine ambacho kimenishangaza, wewe umejuaje mimi nilikuwa nachana? Hiyo ni moja ya vitu vingi sawa, na bado ni sanaa, lakini nimekugusia hilo kwa sababu ni moja ya vitu vingi ambavyo ninavyo. Yani package ya sanaa kama sanaa kama ilivyo. Art kwa ujumla. Kwamba mimi ni mchoraji, mimi ni mchongaji, mimi ni mfinyanzi. Ninafanya vitu vingi sana vinavyohusiana na art. Designing na nini, vitu vingi. So ingawa huko kulikuwa kunanivuta sana kwa sababu pia wazazi walikuwa wasikivu sana, au watu ambao wanaangalia talent za watoto. Miongoni mwa watoto katika familia ambao niliozaliwa peke yangu nilikuwa na vitu vya tofauti. Hata ukiangalia hata zawadi ambazo naletewa. So unajua Mshua anaweza ka balance. Wewe ukarushiwa labda kigali cha kuchezea au ukarushiwa nini. Lakini vilivyokuwa vinanijia mimi vilikuwa vina sanaa. Na baadaye vilikuwa vina vingine vikaja vina vitu element za music. Kwa mfano kama gitaa, marimba na nini. Niko mdogo Napewa.
unapewa hizo zawadi.
So baadaye nimekuja kugundua kwamba nilikuwa napenda sana kuimba imba na kupiga piga ngoma ngoma.
ngoma
Watu ambao nilisoma nao kuanzia hata shule ya msingi. Mimi nilisoma shule ya msingi Mnazi Mmoja. Nilisoma na kina Nico Track. Kina Kitenge. Kwa wale ambao tulikuwa darasa moja, nadhani shuhuda hizo wanaweza wakazisimulia kwamba nilikuwa nina fujo sana kwenye dawati. Ta, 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 yani napiga piga naimba na so hivyo vitu vikaendelea kunijenga. So ingawa sikuandaliwa kuwa hivyo, nilitakiwa nifanye vitu vingine tu. Kwa mfano kama mambo ya science. Niwe pengine ni daktari wa mifugo ama wa binadamu. Kwa vitu kama hivyo, lakini kwa nguvu ya sanaa na ninakiri kwamba sanaa ina nguvu sana, na ndio maana wengi waliojaribu kuiingilia ama kuifuata iliwachota moja kwa moja, sababu ni kazi sana hata kubalance hivi vitu. Ndio maana tunaona wengine wamekuwa hata ni waheshimiwa, lakini anashindwa kujizuia kuhusiana na sanaa sababu ni maisha. Yes, na hayana time ambao unaweza ukasema na retire. Yeah.
Umerap na mwanzoni kufanya production kwa miaka yenu ilikuwa si ujiko sana kama kuwa mwanamuziki, yani kama kuimba ama kurap.
kabisa
Hem, tupeleke kidogo kwenye safari yako. Kwa nini Ukaachana hata na kurap ambako ulikuwa nako pia, ukaenda moja kwa moja kwenye production. Siri ni nini?
Kwanza nilipenda kurap, nilipenda kuimba na nilijikuta naingia kwenye production. Hiki ni kituko hichi. Sema Sogi, umebidi umenileta hapa. Kwanza watu watacheka sana. Ni kitu ambacho sijawahi kumwambia mtu. So let it be exclusive. Ka story ka kuchekesha sana. Vitu vingi katika maisha yangu nilikuwa navifanya kwa sababu ya ubishi tu. Nikizinguliwa huwa naamini kwamba kama wewe unaweza au uliweza, hata mimi pia nina uwezo nikipambana. Sasa mimi bwana nilikuwa napenda enzi hizo tuko kipindi kile Sogi Club Asset pale, matalent manini tunachana sana kina Duli nani. Hiyo ndo ilikuwa ndo chama langu, yani tuseme kina Nature nani, lakini Najichanganya.
Unajichanganya sana.
Sasa kilichonifanya nikawaacha wenzangu waendelee na music ni baada ya kuwa na kiu ya kutaka kurekodi, kwa sababu nilikuwa nasoma boarding. Nachanga hela ile na banabana nilichopewa na mshua ili nipate hela ya kuingia studio. Sehemu ya kwanza kwenda mimi nilienda kwa Mika Mwamba FM studio. Nilipofika pale na kupitisha haraka haraka tu, nikafika pale nikakuta watu kibao, Shazi wakina Daznunda, wakina Feruzi au nani.
Shazi.
Sasa najaribu kuuliza kwanza, ili ukitaka kwenda studio, yani nataka kujua tu issue za studio zikoje. Nikafika pale kumbe mimi nataka nimuonage hata producer hivi anaonekanaje, sijui nini, unajua kwamba watu wote hao wanamfuata yeye. Huyu nani, likoje jamaa, umeelewa? Kwa hiyo nikafika pale nikakuta kumbe huwezi kumuona huyo Mika mwenyewe anakaa ndani, kuna sekretari sijui kitu gani. Kwa hiyo mimi nilifeli pale kwa sababu pesa niliyokuwa nayo nilikuwa nataka niwe na access ya kuzungumza hata na producer kwanza nimuone, hata kama nikishindana naye sitaki kuiacha ile kwa sababu najua italiwa, anaweza hata asinielewe. Sasa nikakuta utaratibu kumbe reception sijui nini pale, andikisha sijui acha Siachi hela.
Mlolongo ni mrefu.
Hela yenyewe kwanza sijui kwa 20,000 ile. Siachi, nikasepa. Kwa pale nikaona hapa nifai. Kituko kiko kilitokea Bongo Record.
Copy.
Shout out Majani baba, hatari. P-Funk Majani bwana huyu, tukubali tusikubali. Yani he's a role model wa wengi. Ni mentor, ni yani ni kioo. Mimi kwangu yani nilisha mstructure kama kioo ambayo amenifanya niwe hapa bila yeye kujua. So nilikuwa na, kwa sababu jina lake lilikuwa kubwa na mengi aliyoyafanya yalikuwa yanaonekana. Nilifika pale Bongo Record kwa sababu kulikuwa kuna mwanangu anaitwa Kevi. Tulikuwa tunakaa naye Kigamboni Nevi, Kevin Gumbo. Yeye brother yake alikuwa anakaa karibu na pale Bamaga pale.
Bongo Records, Bamaga.
Kaambia bwana, unajua Majani pale anakaa karibu na nani blaza. Wewe kama vipi njoo siku twende. Sasa mimi nikajua labda huyu mwamba ameshazoeana naye anaweza taka nishika mkono tukaingia. Kumbe yeye ni kunisindikiza na kuniambia kwa Majani ni hapa. Getini ndio wote.
Alafu anakuacha.
Msaada wake ukaishia pale. Sasa nilienda pamoja na story nyingi ambazo nilikuwa nikizisikia za Majani, jamaa yuko very serious, mkali, hataki ujinga. Sasa mimi nimeenda pale kwanza nikajijua naenda kuleta ujinga tu. Na jamaa si hataki ujinga. Nikafika nikagonga odi. Tulikuwa na jamaa yule Kevin. Kagonga odi tatu. Nikawa nachungulia, unajua geti kuna vimpenyo vile. Mwana nikamwona amechili kwa kule kama kwenye ngazi hivi. Anakula vitu vyake.
Katulia.
Katulia, nikagonga tena na kama na kijiwe hivi, ka, ka, ka. Yaani hiyo story Majani labda baadaye labda akisikiliza hii nitamwambia ni mimi, najua hawezi kukumbuka. So nikaona jamaa ameinuka mwanangu.
Afu jitu.
Sasa najua jetu nini ile full nini Afu mitatu, afu the way linavyokuja hoya.
Mitatu.
Sasa kati nimechungulia katika ile geti nikanamwambia mwanangu anakuja anakuja. Sasa kucheki hivi Kevi mwenyewe kashatoka baruti. Kevi baruti. Sasa mimi na mimi jamaa ndo anakuja kufungua, mimi nisubame hapa afu naleta ujinga tu. Ni ule ule ambao nimesikia jamaa hapendi ujinga. Mimi na mimi nikachimba.
Ukachimba.
Kwa hiyo tukaenda kwenye, unajua kuna zile nyumba za upande wa pili. Tukachungulia kama kuna mtaa hivi tunaangalia, jamaa likafungua.
Likaangalia huku na huku afu likafunga. Sijawahi kurudi tena Bongo Records. Sijawahi, lakini nilikuwa na nilitamani sana. So kituko hicho kilinifanya bado niendelee kufuatilia kazi za Majani na mwalimu wangu ambaye ni Kameta, mtu ambaye ameniandaa sana katika production. Ndo kwa mara ya kwanza alinikutanisha na Majani tukiwa Morogoro Hoteli kwenye show. Majani alikuja na kwa sababu Kameta na Majani wanajuana kama wote ambao ni watu ni sound engineers hawa, lakini wameshiriki kwenye masuala ya bendi bendi wao, yeye kina Master J pia. So akanambia, bwana, oya Majani, amuita sijui Peter, Peter.
Oh, eh.
Po.
Po, nani huyu bwana dogo wangu anaitwa Man Water, anagonga gonga. Yani hiyo ndo neno alioniintroduce, anagonga nini? Yani anapiga piga kama hivyo wewe. Sasa jamaa alivyoitikia ilinipa tena nguvu ya kupambana. Alifanya poa, yani hakuwa na shobo ya ile introduction.
Si anagonga gonga?
Anagonga gonga. Kwa hiyo sio, yani sio kwamba ni issue yani.
Poa.
Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikakaa pembeni nikamwambia, brother, I want to be like Majani au more than. Kameta alicheka sana. Mbivu wewe utaweza kufikia yule? Kaambia hapana, yani mimi nimeweka hii ndio target. Goals zangu ni achieve pale. Hata nikifika nusu au robo inanitosha, lakini at least we niache.
Fresh.
So nikaanza kupenda sana kutengeneza hip hop. Na wengi unajua sasa hivi ninavyotengeneza tengeneza hizi dance zuku na nini, hawajui kwamba nimeshapiga sana hizi biti za hip hop. Piga sana hizi wakina Mandege Tunduni, shapiga sana. Kwa hiyo ambao wananijua sasa hivi wanafikiri pengine Water ni wa Masebene.
Yale madushelele.
Lakini Zikipigwa hapa hip hop ambazo nimekuwa nikizifanya huko way back, ndio utajua kwamba kweli role model wangu alikuwa ni Majani. Kwa nilikuwa nafanya, nafikiri hata Bongo Record artist wengi wakaona the other option ni Man Water.
Man Water.
Yani ukipata kukiwa na traffic ya kurekodi pale, unaona option ni kama bidhaa fulani ya Mchina. Kwa Majani OG, ngoja tukapige ya Mchina huko. Mchina ndo nilikuwa mimi ndio.
Bwana, kuna wasanii wengi sana umefanya nao kazi.
Kabisa.
Lakini watu wanazungumza, yani wakimzungumzia Man Water, wengi wanamzungumza sana 20%.
Yes.
Ni kweli kwamba 20% ndio msanii ambaye umefanya naye kazi kwa mafanikio makubwa kuliko wasanii wengine wote?
Hapana. Naweza nikasema hapana, isipokuwa ni msanii ambaye alikuja kwa wakati wake ulikuwa uko tofauti, na ndio maana tulishine kwa pamoja. Aina za nyimbo zake zilivyokuja, message yake, na hata mziki wenyewe nilivyoubuni kumtengenezea, na ikaja tena nyimbo zilipendwa sana mtaani na baadaye zikaja kuleta story kwenye tuzo. Kwa hiyo tulishine katika kimaajabu ajabu, yani kama miujiza miujiza tu. Kwa hiyo naweza nikasema kama hiyo ndo tunaiita ni mafanikio ya kushine, basi ni katika staili hiyo. Yani chemistry ilikuja, yani ika bang vizuri tu, akapata tuzo, alafu mimi nikakosa tuzo, ika create story. Yani tulikuwa tunaenda kama kimiujiza kwa watu
Kwamba msanii kapata tuzo 5.
Kwa ngoma zake kuwa bora. Lakini mtengenezaji
aliyezitengeneza hana hata moja.
akakosa. Umeona? Kwa hiyo na baadaye wataalamu wa mambo ama watu waliokuwa wakiandaa kipindi hicho, kuna baadhi walikiri pembeni, lakini sio mkubwa akosei kusema we have done mistake. Sorry, sorry. Nafikiri kulikuwa kuna watu wengi walikuwa wana attack lile tukio. No, haiwezekani, mpaka baadhi ya hata viongozi wa serikali, watu wengine diasporas, wengine nje walikuwa wanafuatilia haya mambo, walikuwa wana comments tofauti, kwa mpaka ikabidi waone Kiukweli ina maana kulikuwa kuna kitu kiliteleza, na mimi kiukweli sikuwahi kujutia lile, na nililipenda kwa sababu ndo lilinipa mimi shine.
Tuliteleza.
Kama ningepewa tuzo pengine nisingekuwa tena Man Water, sababu si umepewa tuzo afu si basi Si noma noma, lakini ile mvutano ule ndo ulinifanya nikae kwenye nafasi na iweke kwamba ilibaki kuwa kama ndo reference.
Tushamalizana na wewe, ni mnoma.
Ukitaka kumzungumzia Man Water, yule nani tuzo tano Tena hivi nilimuona tena mimi nilikuwa sijui wapi.
Alikosa tuzo.
So hiyo ndo style ama mafanikio pia ambayo naweza nikakiri kwamba tulifanikiwa kwa namna hiyo. Yes.
Hapo hapo kwenye mafanikio, ngoma ya Tamaa Mbaya. Ni kama kuna clip sasa hivi inatembea sana kipindi hiki. Mheshimiwa mmoja hivi simkumbuki vizuri, lakini alikuwa anaielezea kwamba yeye anaishi kwenye yale ambayo 20%, yes, falsafa ambazo 20% ameziimba.
Falsafa ya huyo ni Mheshimiwa Biteko. Doto, yes.
Biteko, yeah, Doto Biteko, yeah, shout sana kwake. Watu kitu gani hawaelewi nyuma ya ile project?
Mimi nafikiri kulikuwa kuna usikilizwaji wa kawaida wa zile nyimbo, kwa sababu kulikuwa pia kuna nyimbo nyingi, ila ukitulia, yani hata sasa hivi ukichukua muda ukajaribu kutulia kusikiliza nyimbo za 20%, sio tu Tamaa Mbaya, yani ni Malumbano, Mama Neema, umeelewa, Maisha ya Bongo, Binti Kimazi, umeona?
Maisha ya Bongo, na sasa hivi watu wanairudia kwenye singeli, unajua.
Sasa ina maana sasa hivi kuna vitu sasa ndo watu wanagundua huyu jamaa alikuwa anaongea vitu vya sasa, vya baadaye, vijazo na vilivyopita. Yani alikuwa anaongelea maisha kwa ujumla. So ni vitu ambavyo tunaviishi. Ndio maana unakuta watu sasa hivi wanajaribu akipambana, kwa mfano nani asiyejua lifestyle ya Bongo? Ona maisha ya Bongo yanavutisha. Tuashumu 20 ya kuimba, lakini wewe atafakari tu mbishe hizi za Bongo, yani umeelewa?
Bongo Bangala.
Umeelewa yeye babu alivyokuwa kila issue dili hivi, unakuta mtu anapiga dili za ajabu huku, huyu anauza hichi. Kwa hiyo kuna maisha watu wanatafuta na nini. So ukiupiga ule wimbo au kama yani wakati mwingine hadi kuna siku nilimwambia 20, unajua tukizidilute tena hizi nyimbo, yani tukazitiatia udambwi ili zitoke, kwa sababu kuna majenzi hapa au ni kazi kutafuta faili lako la kwenye huko YouTube, sijui uliitwa nani, nyimbo gani, lakini jitangaze tu kama new artist katika kizazi hiki cha 2000, unaweza ukashangaa watu wakakuelewa. Ingawa pia najua watu washakula matango pori mengi, yani kwa maana nyimbo ambazo washalishwa nyimbo za ajabu, hata ukimletea message anaweza kaona kama anacheleweshwa kuburudika, kwa sababu yeye pale nyimbo za 20 zilibeba ujumbe zaidi ya kuburudika.
Muda.
Ulikuwa unaburudika lakini unapata na elimu. So watu sasa hivi wameaminishwa nyimbo, yani just have fun to maisha, enjoy tu, kwani nini?
Enjoy.
Kwa unakuta hata vile vitu vya msingi watu hawatulii wakavitafakari. Sasa ndio maana unaona wanaibuka waheshimiwa kama hao, wanaona wazungumzie. Ina maana hii pia inaonyesha kiu ya watu artist sasa kuimba vitu ambavyo vina msingi ili hata jamii iweze kuvitolea mfano. Yes.
Kupotea hapo hapo kwa 20. Kupotea kwa 20 tukulaumu wewe pia kwa namna moja ama nyingine.
Na kama sio kulaumiwa ni wewe.
Yes.
Nadhani ni nani anastahili kubeba hii lawama?
Hakuna wa kulaumiwa. Kwanza 20 hajapotea, isipokuwa game may change na inahitaji kutengeneza misingi mingine, au yani unajipanga. Ni kama tunavyoona kikosi cha mpira, unapigwa magoli, unapigwa magoli, then unarudi, wengine wanabadilisha kocha, unabadilisha, yani kuna vitu vya kubadilisha kwa sababu kuna vitu vingi vimebadilika. Hata mimi nina challenge ambazo nazipitia kama producer kwenye upande wa production. Kama nisingekuwa niko vizuri kwenye namna ya kuswitch na kuweza kumeet hii changamoto ya sasa hivi ama trending za sasa hivi, na mimi ningekuwa out. Umeona?
Kwa 20% unafikiri ilikuwa ni sahihi kwa sababu yeye alikuwa bado yuko peak na ilikuwa ni time to yeye ku maintain kile ambacho alikuwa amekitengeneza kwa muda mrefu.
Kwa maana hii, yes. Okay. Ndo tunazungumza hiyo hiyo ku maintain. Sasa maintaining ya sasa hivi Imerudi kwenye digitals. Wasanii wa zamani, nafikiri unafahamu kwamba huku kwenye platforms za digital hizo social media nyuma sana.
Kwenye digital ilikuwa nyuma sana.
So sasa hivi ina maana ku maintain, manake alitakiwa kuna namna vingine, sio lazima uwe unatoa nyimbo. Kuna vitu watu wengine wana create some content, yani nyuma ya ule wimbo kuna vitu ambavyo vinasababisha wimbo uendelee kutrend au uendelee kuwa unatajwa au unazungumzwa kwenye midomo, Kuna trick nyingi za kufanya.
Kwenye midomo na masikio ya watu. Hapo hapo Man Water.
Yes.
Yeye kuwa karibu na Afande Sele, kuna namna wewe ulihusishwa hapo katikati kwamba bana, sasa mimi nakuwa karibu sasa na Mtupori Afande Sele, kwa sababu kuna watu pia walikuwa hawakuwa tayari, hawakuipenda ile duo, hawakutamani kumwona 20% akiwa anaenda ule upande. Wewe ulishirikishwa, kuna namna ulikuwa umebariki kwamba bana fresh, kama unaenda kujitafutia huko poa.
Hapana, kwa sababu Afande ni mtu wa kawaida, Afande Sele mtu wa kawaida na ni mshikaji. Hata mimi wakati nilifungua studio Morogoro, ndio watu ambao nilikuja kuona kwamba wana heshima kubwa pale Morogoro. Umeona? Kwa hiyo wasanii wengi ambao wanatoka Dar wakienda Morogoro, Sogi Shahidi, ilikuwa ni lazima tukutane na Afande kama wanaitana Wandewa, ni watu wa pale Homehood. So 20% kuwa karibu ama kuwa ndio chaguo lake la kiushikaji au kwenye harakati zake za mziki ni yeye mwenyewe. Kwanza ukizingatia sikuwa mimi nimemanage, unajua kuna kitu wanachanganya, watu hawaelewi kwamba mahusiano yetu ya 20 yalikuwaje. Mahusiano yetu yalikutana kwenye kazi, kukiwa kuna management ambao kulikuwa kuna Brother Dizo One, Babu Dizo tunamuita, pamoja kina Orest Kawau. Hiyo ndio ilikuwa timu ilikuwa inaitwa Artist Promotion.
ambayo ilikuwa inamsimamia
By that time kulikuwa kuna wakina Allen Kasiga. Sasa mimi kwa sababu tulikuwa wote ofisi moja, kwa hiyo ofisi ilibarikiwa kuwa na producer ndani yake, kama vile hapa New Mjini FM kama producer. Kwa kuna baadhi ya vitu mashavu yatakuwa ni rahisi sana kunirushia bwana, kuliko tuende kule na kati oya hebu gonga.
Yeah, yanapitia tu kwako.
Kwa hiyo ndo tulikuwa tunaenda kwa mahusiano yetu yalikuwa pale kwa namna hiyo. Hata baada ya wakina Dizo waliposimamisha kusimamia project zake, nilibaki. Unajua chemistry ya msanii na producer inakuaga kama ndugu vile, mnajikuta kama mnaambatana ambatana hivi, kwa sababu mnachokiwaza mnachofanya ni hivi na The same.
almost the same.
Kwa hiyo yeye hawezi kuniaga mimi kwamba naenda kwa Afande Sele au nini, nilitokea tu.